Kumweka mwenzako loud speaker bila yeye kujua, je, yafaa ama umemdhulumu mbele za watu yani?
Yani wazungumza
Alafu nikakuweka loud speaker na yeye hajui maskini kama mimi nimekuweka loud speaker mbele yako.
ni makosa, ni makosa tena ni haramu kwa sharia, kwa sababu twaweza kuita mimbabi khiana, umemkhini mwendani wako ambayo kwamba unazungumza na yeye.
Naam.
Mfano wazungumza na mimi, mimi kaweka sauti tena, hapa kuna na watu, wale watu wakasikiza, na siku hizi uambea wengi hawasemi watu tuondoke, watasikiza.
Naam. Sana.
Utakuwa umewatia na wale kwenye dhambi kusikiza yasiyowahusu. Sofamiana, si ndio?
Naam.
Itapelekea mpaka wale ambao kwamba Mtume asema man istamaa ila hadithi qaumin wa hum lahu karihun. Safamiana, subba fi udhunihi al-anuka yawm al-qiyama.
Naam.
Yule mwenye kusikiza maneno ya watu, maneno ambayo kwamba mwenyewe hapendi yasikizwe, basi yule mwenye kusikiza atayeyushwa risasi zile, risasi unajua shaba zile, siku ya kiyama tu kwenye nini?
Kwenye masikio.
Masikio. Utakuwa umesababisha na watu. Kwanza ni khiana, umemkhini mwendani wako, kisha umesababisha na hawa ambao kwamba wenye kusikia maneno waende wambea hawa wenye kusikia maneno waende wayeyushwe risasi shaba zitoke kwenye nini? Masikio. Kwa hivyo utakuwa wewe umekhini dhambi kwako, umekhini kwa sababu umefanya jambo la haramu, mwenyewe kufanya nini?
Hakuridhika.
Hakuridhia. Na wewe ambao kwamba mwingine ile kwa speaker ukasikiza kitu ambacho kama mwenyewe hukutoa nini?
Hakutoa hivi.
Hakutoa amri usikize, basi una kwenda kuyeyushwa risasi yote kwenye masikio.
Subhanallah.
Allahumma, Mwenyezi Mungu atustiri.
Amin. Na watu wanafanya bila kujua Allah.
Ndio hayo.
Subhanallah.